Sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
Unaona, Bwana akafika mahali akasema, huu wingi wa sadaka mnazonitolea hebu rudia statement ya mwisho. Hiyo inatoka kwa Bwana, sio kwangu.
Huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
Bwana akaanza kuona kwamba mnafaidisha tu watu wanaokaa mbele. Hii hainifaidishi mimi. Sio statement inamaanisha hivyo. Kwa sababu huu wingi wa sadaka wanazotoa inamaanisha Mungu hafaidiki. Lazima kama Mungu hafaidiki, kuna mwingine anafaidika. Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi.
Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona,
Kwa hivyo tuelewe kitu kimoja. Pesa watu wakitoa zinafaidisha watu. Mtu akitoa mwili wake kwa Bwana, hiyo ni furaha wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Na ndio maana watu wakiokoka vizuri katika dunia ya sasa, sidhani kama furaha inaweza kuwa ndani ya moyo wa mchungaji kama ilivyo ndani ya moyo wa Mungu. Sidhani kama furaha inaweza kuwepo. Lakini watu wakitoa pesa nyingi, kwa mfano Pastor Chocha hapa uweke mchango na uweke target 500,000 na watu wakuje watoe 570,000, moyo wako unakaaje? Bwana Yesu asifiwe. Endelea mtumishi wa Mungu.
na mafuta ya wanyama walionona, nami sifurahii damu ya ng'ombe wala ya wana kondoo wala ya mbuzi waume. Mjapo ili kuonekana mbele zangu, ni nani aliyetaka neno hili mikononi mwenu?
Sasa watu hawakuji sasa kumwabudu Mungu katika ibada zinazofanyika katika makanisa. Unaona tu, kwa mfano, kama ni ibada na siku hiyo kwa kanisa lako kuna mchango, neno lazima liwe kidogo, alright? Ili tupeane wakati mrefu kwa Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo siku ufanye mistake, neno liende sana kitu 1 hour ama 2 hours. Wageni wataenda Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mjapo ili muonekane. Tunakuja ili tuonekane tu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili tu wajue, na yeye pia alikuwepo. Ili muonekane. Ni nani aliyehitaji jambo hilo mikononi mwenu? Bwana Yesu asifiwe. Kama hizi ndizo ibada tunazozifanya katika makanisa, siku ya mchango tunapanga, ndio sofa set zinapatikana kwenye nyumba ya Mungu hiyo siku kama mchango. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa tunafupisha mambo mengine katika nyumba ya Mungu vile tunafupishanga siku neno siku ya mchango. I'm telling you, watu wangekuwa wameshiba neno. Bwana Yesu asifiwe. Na nani aliwaambia kwamba siku ya mchango inafaa utafute tu scriptures zenye zinazungumzia kutoa peke yake? Nani aliyewaambia? Huyo ni roho? No. Bwana Yesu asifiwe. Roho tumewaambia huwa anazungumza juu ya Yesu Kristo na Bwana, na anazungumza mambo ya mbinguni, maana anajua huko ndio nyumbani na huko ndio nyumbani kwetu. Hapa duniani sisi ni tunapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Siri kuu iliyojificha kwa watu wengi, mtumishi wa Mungu.
Neno hili Na ni nani aliyetaka neno hili mkononi mwenu, kuzikanyaga nyua zangu?
Mnaenda mkikanyaka nyua za Mungu bure. Ehe.
Msilete tena matoleo ya ubatili.
Bwana akasema hata kama ni mbunge ama MCA, nimuulize hizi pesa sio za barabara, sio ya barabara mahali umechota juu yako umetuletea hapa. Aseme tu ukweli, shika microphone utuambie hii pesa ni ya wapi? Bwana Yesu asifiwe. Huwa tunakuwa na huo wakati kweli. Huwa tunakuwa na huo wakati kweli watumishi. Kwa kusema kama ni pesa, hiyo siku ndio unahubiri injili ya kupeleka watu mbinguni. Kama ni pesa umeiba wewe MCA, usitoe hapa. Bwana anasema sitaki tena sadaka ya ubatili. Sadaka ya ubatili inaleta nini? Inaleta laana. Unaona, Kain alileta sadaka ya ubatili na Mungu akaacha kufanya nini? Kuipokea. Alipoacha kuipokea, na sasa ndio unaona wewe uliyefanya vizuri kulingana na Mungu unaendelea, na mimi siendelei, na makanisa yetu ni jirani. Ukikuja kuniomba viti naweza kupea. Na hayo ndio yanaendelea. Tukingojea huku, tukingojea Yesu arudi, mimi kanisa langu aliruhusiwi kukupea wewe viti. Tena washirika wangu nacheza defense kuambia hiyo kanisa mnajua? Hiyo kanisa mnajua? Wakati Kristo alituambia tupendaneni, si wewe unahubiri Kristo, mimi nahubiri Kristo. Tumetoa hii Gospel Sunrise and Deliverance. Kichwa chetu sisi wote wawili ni nani? Ni Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi akibadilisha uniform atakuwa ameacha shule. So akitoka hapa na akuje kwako na kuambia mtumishi wa Mungu, watunze hawa watu, mupe injili ile ile ambayo Kristo alituachia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukikutana kwa Pastors Fellowship,
Na wacha yeye. Huyu aliiba kondoo yangu. Huyu ni mwizi ya kondoo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafanya haya yote huku tukingojea Yesu afanye nini? Na arudi kutuchukua, alright? Anarudi kutuchukua, alright? Kutuchukua twende wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Wewe washirika huku wanahama, kwa nini wanakuja kwako? Kwa sababu miujiza inafanyika huku haifanyiki. Bwana Yesu asifiwe. Ishara zinafanyika huku, huku hazifanyiki. Though hatujui kama ni za Mungu kwa sababu saa hii dunia imeharibika. Lakini ishara hizi zote zitafuata wote tukimsubiri Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Chuki ipo, sipendi mwenzangu, ninachohubiri ni against huyu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja akitoka kule akija hapa na furaha inasema no, ndio at least. Nawaambia wengine huko wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Hata ni vizuri niwaandae, niwaambie nenda pia muhubirie wengine. Kanisa ipaki bure, wengine wakuje, wenye hawajamjua Mungu wamjue, wasiomjua Kristo wamjue, na niwaambie enda na muambie na wengine vivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni upendo. Tunafaa kupendana. Tutoe misingi ya Gospel Sunrise, Deliverance, sijui nini na nini na nini. Hiyo tukitoa, tukipatana kwenye Pastors Fellowship, Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tukimsubiri kurudi, injili ni ile ile. Lakini saa hii vile nilikuwa usherati mwache kwa jina la Yesu, lakini akitoa tu hizo hayo mavazi ya kazi, unajua mavazi ya kazi ukiingia nayo kwa Ukiingia nayo sehemu yote wanakuambia wewe na hapa
Hapa pana, wewe hapa pana.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaohubiri kutokana na nguvu za mavazi, nguvu za mavazi, sio nguvu za Roho Mtakatifu. Akitoa mavazi, nguvu pia zimefanya nini?
Zimetoka.
Tunaelewana watumishi wa Mungu? Hiyo ndiyo siri ya uovu na ambayo sasa hivi inafanya katika makanisa mengi. Na watu kama hao Biblia inatuambia hawataurithi ufalme wa Mungu. Maana sehemu ya kwanza tumekuwa kuzungumza wale ambao ukiwa na siri kuu ya utakatifu, matunda yanayotoka kwako ni matunda ya Roho Mtakatifu. Lakini siri ya uovu ikiwa ndiyo inakutawala, ambaye ni shetani ndani mwako, matendo yako ni dhahiri: usharati, uzinzi, hasira, husuda na mambo kama hayo. Na watu wote wanaofanya mambo kama hayo, moto unawahusu. Kipindi cha pili katika sura ya kwanza ya siri kuu inayozungumza kuhusu siri kuu ya utakatifu ambayo ni Kristo ndani mwetu. Kuna kitu ambacho tunafaa kukielewa. Kristo kwa mara ya kwanza alikuja kama mwana-kondoo wa Mungu anayebeba dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Alright? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ikawa ni karama, lakini dhambi haiondolewi. Bwana Yesu asifiwe. Inafunika tu dhambi, lakini haiondolewi. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kama dhambi haijaondolewa, mara nyingi mtu ambaye dhambi zake hazijaoshwa huwa anajikumbusha au anakuwa na that kuwa guilty ni nini kwa
Anahukumika.
Unahukumika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu kama uliua mtu na ukapeleka kondoo, si mara nyingi huwa tuna hata katika mila zetu huku kwetu, mtu kama amefanya kosa kubwa kabisa tunachinja kondoo. Na mara nyingi hii sehemu yetu wanachinja kondoo ya black, kama kondoo ya black, right? Lakini inabadilisha huyo mtu kweli? Kama aliua, akianza kukwambia wewe unanijua kweli, toroka tu hapo mahali utoke, kwa sababu iko inamwamuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Akaja aliye mkamilifu, Yesu Kristo. Alikuja kama mwanakondoo wa Mungu. Tukisoma katika maandiko, Biblia inasema kwamba Yohana alimtambulisha Yesu akasema, tazama kondoo wa Mungu asibebaye dhambi za ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana watumishi wa Mungu. Lakini kurudi kwake, harudi tena kama mwanakondoo, anakuja kama simba wa kabila la Yuda. Sasa sio mchezo. Kuja kwake mara ya kwanza, na sasa hivi tuko bado na nafasi, ni afadhali kuliko atakavyorudi. Atakavyorudi na akupate pale pale. Alikufa kwa dhambi zako na bado unafanya zile zile dhambi, hautasamehewa, hautaachwa, utahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana watumishi wa Mungu. Siri ya maovu ni shetani kuwa ndani mwa mwili wa mwanadamu, kwa sababu tunaelewa shetani ni roho, right? Na anaketi wapi? Mahali pake anapokaa saa hii, na malaika zake wako wapi? Wako duniani. Roho ako na mahali pake specific, lakini kutembea kwake ni sehemu yoyote. Alright? Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu, tena yuko mbinguni. So chenye unafanya hapa duniani kwa siri, Unajua ndani mwetu tuna Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu wa Mungu anakuelekeza ukikataa, na ana act kama recording ya Mungu. Hicho kitu ambacho unakifanya kwa siri, umejificha kwa watu wote ndio, lakini hujajificha kwa Mungu wala kwa Roho Mtakatifu. Na ndio maana Biblia inasema mambo yote ambayo mwanadamu alifanya kwa siri yatawekwa wazi. Kwa nini? Biblia inatuambia tena kwamba vitabu vikafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitabu viko wapi? Na nani ako na sisi? Roho. Matendo yako yote yanakuwa recorded wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila mtu ako na faili lake, na mwenye anasaidia Mungu kujua mambo ya mwanadamu ni Roho Mtakatifu, na mwenye anasaidia mwanadamu kujua mambo ya Mungu ni nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimkwaza kwa kufuata njia zako, anaandika. Ukienda vile Mungu anavyotaka uende, pia inaandikwa mbinguni na utapata thawabu. Bwana Yesu asifiwe. So siri kuu ni kumpokea Kristo Yesu ambaye ni wokovu katika maisha yetu na kuanza kutembea katika njia alizotembea yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kuacha kusikiliza zile sauti zinazodanganya. Kitu cha kwanza ambacho sasa hivi wanadamu wamekigeuza kuwa Mungu katika maisha yao ni television. Bwana Yesu asifiwe. Simu. Bwana Yesu asifiwe. Na mpira ni pepo tu kivyake, hasa zile mipira za ng'ambo. Jumapili na wachungaji wanafupisha ibada kwa sababu timu yake mpira inaanza saa 8.
Maliza haraka.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo hivi vyote ndivyo vimegeuzwa kuwa sasa miungu ya watu. Television katika nyumba za watu wengi wanahakikisha TV ikiwa huku, viti vyote vinafanya nini? Vinaangalia huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia hapo ndipo shetani anafikia mpaka na watoto wetu. Hatusemi kwamba TV ni mbaya, lakini avoid zile programs ambazo hazina uungu. Maana kupitia hapo ndo watoto wetu wanajifunza kuwa wabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni simu, haikuja kusababisha watu watende dhambi kama vile watu wengine wanavyofanya. Simu hii kabla hazijakuja, watu walikuwa tu kama uko na mke mwingine unaleta tu kwa boma, naishi hapo. Lakini saa hii simu na password inakusaidia kuweka mtu mahali. Na wachungaji wana hizo tabia. Mchungaji mwenye ako na zaidi ya laini 2 3, tunafaa tumkalishe, tumuelekeze tu vizuri katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Iwe tu labda iwe tu. Kwa mfano, mimi nimejaribu sana kuwa na Airtel line, sijawahi pata. Na nikipata inapotea, nikipata inapotea. Ni kama Mungu hapendi sana niwe na zile free bonuses zingine hizo. Kwa sababu zamani nilitoka huko. Bwana Yesu asifiwe. Zamani japo kwa nilikuwa askofu kanisa 7, naishi Nairobi vizuri tu. Nikifika sikunywi maji ya nini? Ya mtoni haya. Bwana Yesu asifiwe. Nikifika wanatandika maleso kutokea hapo mpaka kwa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hao watu wangejua pesa zao vile zilikuwa zinatumika, hawangetoa. Hawangewahi toa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipopokea wokovu ulio kamili, haya mambo yote yaliisha. Yalikauka mara moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa saa hii kiongozi wangu ni Kristo Yesu. Namfuata. Kama Kristo aliwahi enda kwa lodging, basi nitaenda.
Na sijawahi soma kwa hii Biblia. Ukiona mchungaji mzima anaenda lodging au anaenda kwa mke wa mtu na iko kwa hii Biblia, huyo ni mfuasi wa Yesu? Ni mfuasi wa nani? Lakini ukimwambia wewe ni devil worshiper anakubali. Kwani tunachukuanga devil worshiper kuwa kitu kibaya sana. Na wachungaji ndio wahusika huko sana. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Tunachukuanga, sisemi kwamba devil worshiper ni kitu kizuri, ni kibaya mno kwa sababu kinakuelekeza motoni. But the thing is, devil worshiper, si hata kwamba unajiunga na kitu fulani. Hii ni kitu yenye unafanyanga kila siku, mtumishi wa Mungu. Alright? It means you are worshiping the devil. In short, tunaita wewe ni nani? Lakini nikikuita hivyo wewe unakubali kama si kujiunga na Freemason. Bwana Yesu asifiwe. Kujiunga na Freemason ni devil worshiping. Kuwa katika cult kama Illuminati, hiyo ni devil worshiping. Bwana Yesu asifiwe. Na wenye wako huko kwa Illuminati na Freemasons wanatoshana na yule mwenye ni mchungaji na analala na washirika kanisani. Hakuna tofauti. Kuna tofauti? Hukumu yao ni moja, motoni. Bwana Yesu asifiwe. Au wanafikiringi wenye wako Freemasons moto yao itakuwa kiwango fulani. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe na hiyo fikra, tuwe watakatifu kama alivyo Baba wetu na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe. Na ufunuo uko tu kwenye maandiko hapa. Ukipata kifungu fulani na kingine ukiweka pamoja, vinakupea siri. Kwa mfano, ukihitaji kujua zaidi kuhusu hili jengo, Mungu akatupea kupitia Roho Mtakatifu Matendo ya Mitume 17:24 na Matendo ya Mitume 7:48. Ukiweka pamoja unagundua kwamba kumbe Mungu hakai hapa. Tumeweka tu hili ili tujikinge nini? Jua. Hii Gospel Sunrise huko mbinguni hakuna kitu kama hicho. Mtu ataendanga mmoja mmoja.
Bila hiyo.
Bila hii amwende as a group. Hakuna mbinguni kwamba sasa saa hii tunaita Gospel Sunrise, weka kawimbo tukiita Gospel Sunrise.
Haya, Pastor George. Asante waingie.
Hiyo inafanyikanga tu hapa duniani kwa sababu tumekosa neno. Muda wa neno ndo tunatumia. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siwezi uliza mtu unatokea dini gani. Kama namjua Yesu sawa. Tukae chini, wewe unielezee kuhusu huyu Yesu na mimi nikuelezee. Tukitali basi twende pamoja. Lakini wewe ukiniambia kwamba Yesu wako anazungumzanga tu kuhusu vitu vya dunia hii na mambo yake, huyu Yesu, Biblia inasema watatokea makristo wengi duniani. Mathayo 24:24. Watatokea makristo wengi duniani, nao watawadanganya wengi, hata yamkini nani? Wateule. So makristo ukisema kuhusu Yesu na anapea watu magari, beach plots na sijui nini na nini, huyo Yesu ni mmoja kati ya wale wenye sio mwenye mimi ninajua. And I have a personal experience. Yaani huyu wewe huwezi niambia kumhusu, tulikutana na yeye. Sio physically, spiritually. Na tulipokutana na yeye ili anigeuze, ilichukua zaidi ya dakika 35 ikiwa huu mwili wote umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipofufuka, japo sisemi kwamba nilizikwa, 35 minutes the body was off in a coma state ya coma kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoamka, niliyepata hapo ni mke wangu. Na by then nilikuwa muongo. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa muongo kwa sababu nilikuwa nimefuata kama familia yetu kutokea kwa babu, babu, babu na nani na baba mpaka kwa baba.
Hakuna mwenye alikufa na mke mmoja. Na baba bado yuko na ako na wake watatu.
Sasa
So mimi hata kama ni askofu, lakini bado nilikuwa natembea hiyo njia.
lazima ukuwe na watatu.
Nasema penye ndovu alipitia na mtoto pia anapitia.
Ndio mtoto
Hiyo ni misemo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. 35 minutes kuamka, memory ilikuwa imeerase kila kitu, sijui hata sijui nani ni nani, lakini niliyemuona hapa ni mke wangu peke yake. Tangu huo wakati nikatambua kwamba Bwana uliyenipa kama zawadi ndio huyu. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana akaua kila kitu kwenye huu mwili, nikautiisha kwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bure ni ulikuwa umekaa kwa madhabahu, lakini bado unaangalia wenye wamekaa huku. Nasema no, sasa inabidi unaambia wamama mkaenge huku, wanaume wakaenge huku, ili ukuwe na
ande ile wa nafasi.
sisemi kwamba kusema wamama wakae huku na wazee huku ni shida ama nini, lakini isiwe vile.
Kwa
Bwana Yesu asifiwe. Transformation watumishi inafanyika. Bwana amegeuza huu mwili uwe wake.
kabisa.
Mimi nilikuwa nimeutumia sana kwa kipindi kikubwa tena kirefu. Nilikuwa nimepatamo faida yangu. So nikasema Bwana, nimekuachia sasa, wewe anza kupata faida kwa huu mwili. Na ukifanya maamuzi kama hayo, Mungu anaamua sasa, anazungumza na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu azungumzangi. Manabii wa uongo mimi nawaelewa. Mungu azungumzangi nao. Kwa sababu wao ndio suluhisho kwa wamama wenye hawajapata watoto. Yes. Anamtolea unabii na baadaye anakuwa suluhisho. Sasa mtu kama huyo Pastor George, Mungu anaweza zungumza na yeye? Bwana Yesu asifiwe. Siku ambazo tunaishi ni siku za kumaanisha uombe tu transformation ifanyike kwa mwili wako, ili kama vile Paulo anavyosema katika Wagalatia 2:20 na 21, anasema si mimi tena ninayeishi, bali ni Kristo. Mimi niliyekuwa ninaitwa Philip, ilikuwa ukisema Philip, sema Philip yule mwenye hiyo tabia sasa. Lakini saa hii sio mimi tena. Hata na mimi najiangalianga nasema hata siamini kama ni mimi. Nani aliwahi fanyiwa transformation na Kristo Yesu? Umewahi fanyiwa transformation, Bwana akakubadilisha?
Yeah.
Bwana aliwahi kubadilisha mtumishi?
Kweli.
Usirudi huko na kuomba.
Ndio, ndio.
Siku zimeisha.
Amen.
Ukirudi huko utafikiri kwamba unatumia tu siku chache, na ndani ya hizo siku chache unakufa kabla Mungu au kabla ya hizo siku hazijakamilika na Yesu hajarudi. Ukifa katika dhambi utaenda motoni. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Haswa sisi tunaosimama kwenye madhabahu, tunaimba, tunahubiri, tunafanya kila kitu, tuhakikishe kwamba tunatoa information yote kwa Mungu kupitia neno lake na Bwana, kwa sababu sisi ni vyombo. We are serving the King. Chombo chenye kinatumika ndani ya nyumba ya mfalme lazima kiwe kisafi, kina hadhi, yani kina heshima. Mtu hawezi toka tu huko mlevi na anachukua kikombe cha koo cha mfalme na anatumia, no. Tena kinawekwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka Mungu afya itaingia katika nyumba zetu. Chochote chenye tunaomba Mungu atatupea. Tena sio kwa kung'ang'ana. Tena sio kuenda kwa huko Mombasa sijui kwa nani huko akupee maji na vitambaa.
Tafuta nyota na nyota.
Huyo anakupea kwa sababu hatoi kwa Mungu. Mwenye anatoa kwa Mungu anakuambia we unataka nikupee kitambaa? Bwana Mungu ndio huyo. Huyo ndiye Baba. Kristo ndio Mwokozi. Enda uwaombenge hao. Mimi pia sina, pia mimi naombanga huko.
Au nani ana vitu hapa? Hakuna. Wote tunategemea Mungu. So mtu asikuja apige makoti kwako, mwambie uh-uh. Yohana alipoona malaika akiwa kisiwa cha Patmo, akapiga makoti. Malaika akamwambia, we usinipigie mimi makoti, mimi ni mwenzako tu. Bwana Yesu asifiwe. Saa hizi sisi tumechukua nafasi ya Mungu, nasema wenye shida wote kujeni huku mbele, piga makoti.
Piga magoti mbele. Mbele.
Na unaanza kuwaombea tu, ninaamuru baraka zishuke kwako sasa.
Pokea.
Wewe ulitumwa waambie tu au waamuru wokovu uingie kwao. Ukiingia kwao, nafasi nyingine waachia nani?
Tuwezeshe Bwana.